18 years and above na una ID, hiyo ni kitu mbaya sana na ni njia moja unahatarisha nao maisha yako. Kwa nini nasema hivi? Unaweza enda ng'ambo ama watu wabaya watoke nchi za ng'ambo wakuje wakuchukue wakuabduct na waende na wewe nje. We kama una ID utajulikana aje? Utajulikana aje? Najua kuna njia ya kwanza ni fingerprint, ID ndo namba 2. Kwa hivyo hiyo ni njia moja yenye kama una ID na uko 18 years and above, hiyo ni dangerous. Ya pili ni Wakenya ndio wengi wetu, sitasema wote, wengi wetu tunasema Kasongo Kaongo must go, Ruto must go, but swali ni je, uko na ID? Serikali haitolewi kwa kifua, serikali haitolewi kwa mawe. Mambo za mawe tuliacha. Serikali itatolewa kwa ID zetu. Kwa hivyo ni jukumu na ni homework ya kila mwananchi ambaye ako 18 years and above achukue ID. Hiyo ndio weapon tutatumia kutoa viongozi ambao hawafai, tukianza na Kasongo Kaongo. Hiyo ndio weapon strong tunaweza tumia. Kwa hivyo usikuwe hapo tu unasema Ruto must go, Ruto must go na una ID.
Wewe uko nayo?
Mi niko nayo, itakuwa ni kitu mbaya.
Soma namba yako ya ID.
Nuru, acha niendelee. Itakuwa ni kitu mbaya kama una ID na uko 18 years and above. Kwa hivyo Wakenya msishindiange hapo mkisema Ruto must go, Ruto must go na mdomo, mnasema na mdomo lakini na una ID.
Hauna ID. Hauna ID.
Kama venye wanasemanga faith without action is dead.
Yeah. Chukua ID, enda angusha moto.
Kutoa uongozi mbaya bila ID ni kupiga mdomo,
Tell them.
na ndo ukuwe na ukiwa na imani na kitu, faith without action is dead. Ukisema utatoa uongozi na una ID, hiyo ni kitu itakuwa impossible. Juu hiyo ndo method huwa tunatumia hapa Kenya kutoa nayo. Tukienda kupiga kura tunapiga nao, tunapigia viongozi ambao wanafaa. Kwa hivyo kila Mkenya ni jukumu achukue ID na achague kiongozi bora, si bora kiongozi.
Ndio hiyo.
Na specifically nataka kuhit mlima kidogo. Mlima, nyinyi ndo mlitupatia Kasongo Kaongo, na ni nyinyi tu ndo tutatumia kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani.
Kumutoa.
Kwa hivyo viongozi, najua 2027 watu watapewa pesa kwa wingi, pesa, chakula na kadhalika.
Exactly.
Mlima mukisahau, mchukue pesa musahau, wewe utapewa pesa kidogo, kiongozi ende hapo kunyanyasi miaka 5, miaka 10. Wewe ukisahau hiyo uchukue pesa ukule na usahau, turudi tuumie tena. Mi after 2027 kama serikali in case itaniua, sitaki kuwa opposition. Nataka tupige kura venye inafaa, tutoe viongozi ambao hawafai na mfanye uchunguzi. Mko na smartphone, mko na miguu, kuna magari, kuna kila kitu. Fanya uchunguzi, uliza wazee, fanya upelelezi, kiongozi yupi ambaye anafaa. Kwa hivyo mlima, nyinyi tu ndo tutatumia kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani. Pesa itakuwa mingi na mkipenda msahau, itakuwa ni shauri yenu.
Asanteni.
Mimi ni hatari.
Bwana we.
Asante sana Bwana Speaker. My name's Arja Computer. I want to talk about corruption in Kenya, giving example of Kiambu County. We are asking the